Unanitizama na yawezekana pia una shida ya uric acid, lakini dalili huzijui na bado hujaenda kupima. Na kwanza nenda kapime, kama unahisi hizi dalili kapime, daktari atakuelekeza ufanye nini. Kipindi chetu zaidi ni elimu na shuhuda za watu ambao tayari tumewahudumia. Kwa hiyo kwa mbele nitakwenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao tumewahudumia, lakini hapa nikuelezee kidogo dalili za uric acid, kwa sababu wengi wanaambiwa mara ute umeisha kwenye magoti, mara mifupa imesagika, kwa sababu uric acid ina dalili ambazo zinaendana na mifupa, na wengi wanapata hizo dalili pia kwenye misuli. Misuli inapata maumivu, lakini anakojoa mara kwa mara, anapata uchovu ulio ambao sio wa kawaida, lakini pia anapata joto ambalo sio joto la kawaida. Hizo ni dalili za uric acid. Maumivu ya ghafla kwenye viungo, kwenye joint. Kama ukiweka mkono hivi kwa muda, unapokuja kunyosha unaumwa, unaumwa kwenye joint. Hizo ni dalili pia za uric acid. Lakini mtu mwingine anaipata anapokwenda maliwato kujisaidia haja kubwa, wakati amechuchumaa anataka kujisaidia, unatoka upepo. Kwa hiyo hizo pia ni dalili za uric acid. Lakini wengine wanapata ganzi kwenye vidole, kwenye miguu, kwenye visigino, kisigino pale pa kukanyagia unasikia kama panachoma. Hizo ni dalili za uric acid au gout. Kwa hiyo unapopata hizo dalili hakikisha unamuona daktari wako akusaidie. Na uric acid inaletwa na nini? Baadhi ya chakula au vitu vinavyosababisha upate uric acid. Nyama, wale mnaopenda nyama jamani, nyama ambazo hazijaiva vizuri, nyama tu, nyama nyekundu, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, hizo zinasababisha uric acid, haswa wale wanaopenda kula maini na figo. Lakini pia samaki, kuna aina ya samaki inaleta uric acid, kuna dagaa, lakini pia mafuta mengi, vitu vitamu vitamu vyenye sukari vinasababisha uric acid. Pombe kwa wingi, wale mnaopenda kunywa pombe sana inasababisha uric acid, lakini pia na gout. Kwa hiyo ukiwa unakwepa hivyo vitu au unatumia kwa kiasi, basi uric acid inaweza ikawa iko mbali na wewe. Chips, mnaopenda kula chips kwa sababu zina mafuta zaidi, tuone tukupatie habu ambayo itakusaidia kuondokana na uric acid. Uric acid inasumbua. Anakuja mtu kama huko Makambako, nimemwambia kuna changamoto ya uric acid sana. Anakwambia siwezi kuchuchumaa, siwezi kusimama kwa dakika zaidi ya 5, siwezi kunyoosha mguu. Wengine wanashindwa kabisa kuendesha gari kwa sababu ya uric acid. Kwa hiyo angalia kama uliambiwa pingili zako zimeisha ute, nyosha mguu wako, ulegeze mguu alafu zungusha kile kikofia cha kwenye goti. Ukiona hakizunguki hapo sasa jiambize kwamba kweli ute umeisha kwenye nini, kwenye magoti yangu. Lakini kama inazunguka, anza kujichunguza, nenda hospitali kapime uric acid. Wengi hawajui kwa sababu hawapimi. Wacha nikapige simu tupate shuhuda mbili tatu, then ninarejea.